Habari, karibu tena kwenye kipindi changu. Leo nikipenda nizungumzie ni jinsi gani naweza kuweka akiba au ni njia gani naweza kutumia ili kuweka akiba. Kwa majina naitwa Norbert Felician. Kama ni mara yako ya kwanza, basi subscribe hapo chini na gusa alama kengele inayojitokeza hapo. Bila kupoteza wakati, napenda nianze na pointi ya kwanza ambayo itakusaidia wewe ujikimu kwenye kuweka akiba. Jambo la kwanza ni kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Hivi unaweza ukajiuliza mpaka hapo ulipo sasa hivi ni hela ngapi umeshika mkononi mwako na umezitumia bila manufaa yoyote? Hebu jiulize hilo swali kabla hujaendelea mbele. Sisi vijana huwa tunashika hela nyingi sana, na hela tunazozishika mara nyingi tunazipeleka katika sehemu ambazo hazina manufaa sana wala hazina umuhimu sana. Mfano, mtu anaweza akashika 2,000 sasa hivi, lakini ile hela anaweza akachukua akaenda kufanyia betting. Mbali na betting, anaweza akaichukua akaitumia yote kuwekea vocha kwa ajili ya kuperuzi tu mtandao. Lakini ungesema kwamba nitumie hapa 500, 1500 niweke akiba yangu kwa ajili ya baadaye, ingekusaidia. Lazima utambue akiba inakusaidia kuwa na uhuru wa kifedha baadaye. Unapoweka akiba yako leo, utakuwa na uhuru wa kifedha baadaye. Pointi ya pili, ningependa nizungumzie kuhifadhi pesa zako benki. Unajua kuna watu ambao wapo duniani wakiwa na hela mfukoni kama zinawawasha. Yaani anapotembea barabarani, yaani anahisi tu, anatamani atumie tu ile, kila anapoona kitu anatamani atumie ile hela. Sasa huyo mtu kuweka akiba kwake ni kazi sana. Cha msingi inatakiwa zile hela azihifadhi benki au hata kwenye mitandao ya pesa hizi, wa M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money. Itamsaidia sana kwa sababu anakuwa hela zake ziko mbali kuliko kuziweka mfukoni dakika 2 na anatumia. Jambo lingine ni kutembea na hela kidogo. Sometimes una budget mwenyewe kwamba hapa kwa sababu nikitembea na 100,000 au 200,000 naweza nikaitumia ikaisha yote kwa ghafla, kwa sababu wapo watu wa design hiyo hapo. Anatembea kidogo akiwa aikuta kitu fulani anaweza kichukua hata kama kina manufaa kwake. Ishe kunitokea mimi siku moja nipo mjini nilikuwa kama na 50,000. Nikakuta kiatu ambacho kina gharama kubwa sana. Lakini yaani cha ajabu nikatumia yote bila kuweka hata akiba. Lakini ningekuwa nitumia hela kidogo nisingenunua kile kiatu, na kiatu chenyewe kilikuwa na gharama kubwa sana. Jambo lingine ni kujinyima. Kama kijana unatakiwa ufahamu kwamba kuna kipindi ambacho unatakiwa upitie ujinyime. Kuna kipindi unatakiwa upitie ujinyime ili ufikie malengo yako. Sasa kipindi cha kujinyima ndio kipindi cha kuweka akiba. Kwamba unatakiwa uweke kiasi fulani kwa ajili ya manufaa ya baadaye. Mimi nafikiri vitu vinne ambavyo nimevizungumzia hivi ukivichukulia vitu vya msingi sana utafika mbali. Basi ningependa niishie hapo kwa leo, lakini endelea kunifuatilia video zangu mbalimbali, tutajifunza vitu vingi. Na kukumbusha tena, subscribe chini hapo na uguse alama ya kengele ya hapo chini. Asante.